Ya Mwenge wa Kaunti tunataka kujadili ustawi wa miji. Miji mingi tu inakabiliwa na masuala ya msongamano, msongamano wa masuala ya uchukuzi, msongamano inapokuja wakati wa uchuuzi, msongamano katika masoko na kadhalika. Je, kuna mikakati yote imepangwa kuanzia toka tuanze kutekeleza masuala ya ugatuzi mwaka 2013 mpaka kufikia sasa? Imekuwa namna gani? Tunataka utoe maoni yako kupitia mitandao ya kijamii na vile vile kujumuika na wanahabari wetu watakaokuwa wamekita kambi maeneo tofauti. Hapa studioni kama unavyoona mtazamaji, tumejaajaa. Nianze kwa upande wangu wa kushoto hapa juu na mtaja Bwana Patrick Akivaga Analo ambaye ni afisa mkuu wa kaunti ya mipango ya jiji na maendeleo. Karibu sana Bwana Patrick. Pia kando yake tunaye Bwana James Gishane Mendez ambaye ni mchuuzi. Karibu sana katika studio zetu. Tuko naye pia John Njuguna wa Mawaya, mwenyekiti muungano wa wachuuzi hapa Nairobi. Karibu sana. Haya, tuelekee upande wangu wa kulia. Nimzungumzie mgeni wetu wa mara kwa mara Dionysius Mwangi wa Ethira ambaye ni mwakilishi wodi ya Githurai. Karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru Bwana Nimrod.
Pia tuko naye George Mwangi G Mwas, kiongozi wa vijana muungano wa wachuuzi Nairobi. Karibu sana. Na hatimaye tuko naye Francis Gachanja, katibu mkuu masuala ya wachuuzi hapa jijini Nairobi.
Asante sana.
Hapa chini tunaye dada yetu Bi Jen ambaye ni afisa Jen Wangui ambaye ndiye afisa mkuu anayeshughulikia masuala ya masoko na biashara katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Bi Jen.
Asante sana.
Na hatimaye tunaye msaidizi wake David Githaiga ambaye ni afisa vile vile naibu mkurugenzi anayeshughulikia masuala ya masoko. Karibu sana katika studio zetu. Tuna mengi ya kuzungumza, kwa hivyo nafikiri tutakwenda kwa wepesi. Bwana Patrick, nianze na wewe. Juhudi zimekuwa nyingi na kila katika kampeni kunakuwa na viongozi ambao wanawania nafasi ya juu katika masuala ya ugatuzi, ambaye ni gavana. Mara nyingi huwa anatoa ahadi haswa yanahusiana na aidha mchuuzi, yanahusiana na mfanyabiashara, yanahusiana na watu walioko katika masuala ya masoko na kadhalika. Tupe mtazamo, kitu gani ambacho kwa sasa hivi kimekuwa changamoto kubwa katika kutoa mpangilio mzuri hasa katika jiji hili la Nairobi na kwa miji tofauti kama unavyopeleleza?
Ndio, asante sana kwa fursa hii kuja kujadili mambo ya maendeleo ya jiji letu la Nairobi.
Karibu. Naam.
Na hesabu kwamba tumefikia kama miaka inaenda ikaribia hivi karibuni itakuwa kama miaka 20 tangu tuanze ugatuzi.
Naam, naam.
Na jiji la Nairobi ni jiji kuu katika nchi yetu ya Kenya, kwa hivyo maendeleo ambayo yanafanyika katika jiji hili ni muhimu sana katika nchi yetu. Nafikiri umezungumzia kuhusu mpango wa mji wa Nairobi, hasa kuhusu upande wa biashara na mambo ya uchuuzi. Ningependa kusema kwamba kufikia wakati huu tuna wachuuzi karibu 7,000 ambao wanafanya biashara katikati ya jiji letu. Na swali,
Na hawa wako ndani katika ile sehemu tunaita katikati mwa jiji la.
yes, Central Business District 7,000. Ni baadhi yao ni akina mama, kuna wazee, kuna vijana, kuna wale pia ambao tunawaita people with disabilities. Na swali kubwa ni kwamba kwa nini tuna watu 7,000 ambao wanafanya kazi ya uchuuzi katika katikati ya jiji letu la Nairobi? Ni kwa sababu kwanza kuna challenge ya masoko, pili kuna issue ya employment, alafu tatu ni kuhusu settlements zetu jinsi ambavyo zina evolve. Kwa hivyo one of the provisions, one of the plans ambazo serikali hii inashughulikia ni ujenzi wa masoko zaidi. Kuna masoko karibu matatu manne hivi ambayo yanajengwa ili kuprovide opportunities kwa wale wachuuzi, wale ambao wanaishi katika sehemu za nje ya katikati ya jiji au hahitaji kusafiri kila asubuhi kuingia katikati ya jiji letu la Nairobi. Cha pili, Bwana Njenga, niseme pia katika jiji letu la Nairobi, kando na hao wachuuzi 7,000, kuna wale pia ambao wanafanya biashara katika maduka, wamelipa leseni, wamekata license, na kila mara wanatuambia kwamba hawana shida ya kuwa na wachuuzi kwa sababu hawa pia wanachangia katika uchumi wetu, lakini wanaomba kuwe na mpangilio ili pia nao waweze kuuza vile ambavyo wameweka ndani ya maduka yao. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio balance ambayo serikali inajaribu kushughulikia, kwamba kukuwe na facilities za wale wachuuzi, kukuwe na mpangilio, kukuwe na hali safi, kwa sababu wanakaa kule barabarani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio maana kuna hiyo haja ya kuhakikisha kuna masoko.
Naam. Bi Jane, kwa sababu swala la soko unajihusisha nalo kila kukicha nafikiri katika kaunti ya Nairobi.
Ndio.
Kwanza tueleze changamoto ni zipi, kwa sababu tumeona mara kwa mara mnapotaka kuhamisha Wafanyi biashara ambao wengi ni wachuuzi wanakataa kwenda katika masoko ambayo mmejenga? Je, ni idadi, ni sehemu, ni wateja ambao wanapania namna hiyo? Alafu kwa kifupi, kwa nini masuala ya uchukuzi, masuala ya uchuuzi na biashara huwa yanatumika sana katika misingi ya kisiasa, alafu baada ya hapo inakuwa vuta ni kuvute kati ya gavana, kati ya nyinyi wasimamizi na wafanyi biashara ambao kwa mara nyingi wakati wa siasa mnawaacha wawe katika sehemu zile? Sijui inakuwa namna gani, pengine utufafanulie.
Asante sana Nimrod. Nashukuru kwa fursa hii.
Karibu.
Ndio, sisi ndio tunashughulikia mambo ya masoko, mimi ndio afisa mkuu. Na nianze kwanza kujikumbusha ama tujikumbushe ya kwamba Nairobi inaitwa the city, the green city in the sun. Ya pili, gavana wetu Gavana Sakaja alisimama na kuahidi wa Nairobi wale wanaishi Nairobi ya kwamba atawapatia jiji ambayo iko na order, dignity, apatie watu hope na opportunities. Na kwa hivyo sisi tukikuja kwa uchuuzi ama wanabiashara, tunataka tulete order, tulete dignity, tulete hiyo hope na tupatiane nafasi zote kwa kila mtu. Jambo ile imeona wachuuzi hawataki kwenda masoko tu, kwa sababu one ni ile attitude ama culture ile tumezoea kutoka zamani. Ukiangalia zile masoko zilikuwa zimejengwa in two sub-counties. Lakini wakati Governor Sakaja aliingia, alipromise Nairobians ya kwamba atawajengea masoko, na ndiposa tukakuja na national government wakapromise zote zitakuwa masoko 20. Sisi tutapatana na national government kufanya soko 10, na kama county ya Nairobi tutafanya soko 10. Kwa sahii tunafanya 4 modern markets ambazo zimekuwa spread, wacha zile zilikuwa kwa 2 sub-counties ziko spread across Nairobi. Tuko na soko ya Karen ambayo tuli break ground last year. Tuko na soko ya Mutuini, Dagoretti ambayo iko karibu kuisha. Tuko na Juja ukielekea hii side ya Embakasi. Na tuko na soko ya Kahawa West. So unaona soko zetu ziko distributed na tunaendelea tukifikisha zile 10. Kwa hivyo sasa tu ni kuwahimiza wachuuzi wakubali kwamba tunawajengea modern markets, warudi kwa masoko.
Naam. Kwa sababu tuko na wachuuzi hapa, tusikize kauli yao kidogo. Bwana Githaiga, usiwe hofu, nitakupa nafasi pia kuzungumza na pia mheshimiwa, lakini nisikize kauli yako kuhusiana na kuhamishwa. Maanake tumeona kwa muda mrefu kuna kuwa na patashika kati ya viongozi wa serikali za kaunti wanaowapangia mikakati na nyinyi ambao ni wachuuzi. Kwa mfano, kuna tatizo gani wakati wachuuzi wanapotolewa katikati mwa jiji la Nairobi na kuhamishwa katika soko la Muthurwa, soko la sehemu fulani? Ni kwa sababu umezoea kwamba wateja wako wako katikati ya mji na kwamba hawatapatikana kule unakoelekezwa, ama namna gani?
Asanti Nimrod. Kwa majina ni James Mwangi ambaye ni mchuuzi katika jiji la Nairobi. La kwanza nataka kuzungumzia yale mambo yalitokea juzi, kwa sababu ni vizuri kujua kwamba kunalo jambo lilitokea ya wachuuzi waende kwenye back street, waende kwa back lanes, ambapo county iliamurisha ya kwamba on 6th wachuuzi a notice of 3 hours or so tuweze kurudi kwa back street na back lanes. Swali yangu kwanza ni kwamba sisi wenyewe unakuta ya kwamba there is a difference between back street and back lanes, of which hatukuelezewa vizuri ya kwamba back street, kwa vile mimi mwenyewe naelewa ni chochoro, then there is those ama kuna hizo ambazo ni back lanes, ambazo ni barabara ambazo ziko nyuma ya barabara zile main. Hatukuelezewa zile barabara tunafaa kuingia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, county iliweza kutuambia tuweze kuingia huko, whereby kulikuwa na shida ya magari ambazo zilikuwa huko. Magari ingine ni ya private, magari ingine ni ya hizi za kubeba watu. Kama ukienda chochoro ambayo ni ya mahali inaitwa gari za Kangemi, mahali zinabebea, unakuta kwamba imejaa magari na ya kwamba hata ukiambia wachuuzi waweze kuingia mahali pale, hawawezi kuandamana pamoja na magari.
Nafasi haitoshi. Mpe John naye pia nisikie kauli yake.
Asanti. Mimi ni John wa Mawaya, chairman wa huko Nairobi. Kitu ya kwanza ni kusema hiyo swali imeuliza mambo ya soko. Masoko yetu ikijengwa, kama tuseme kama Muthurwa vile Muthurwa ilijengwa, shida yenye ilikuja ni moja. Wakati unajenga soko, Walete zile magari matatu za kuleta abiria pale. Na hawker anatakaga pahali kuna customer hapo juu. Customer hawker ni ule anapita akiona kitu, si ule mtu amepanga kwenda kununua kitu. Ni ule mtu ametoka kwa nyumba amekuja anapata kitu anapita anaiona inamfurahisha ananunua. Kwa hivyo wakati wanajenga soko wao wanatuhusisha sisi wenyewe, wanatuita, tunakaa chini, tunasikiliza pamoja, tunajenga soko. Wao wanakaa peke yao, wanaenda wanajenga soko bila sisi hata kutuweka kwa ndani ya hiyo nini mpango yao. Baadaye wanatuita.
John, nikuulize swali la kizushi tu na sisemi kwamba nachukua utetezi wa Bi Jane.
Yes.
Una maana kwamba kuna soko ambazo zinastahili kujengwa ndani ya CBD na hakuna nafasi?
Nafasi ziko.
Tupe mfano.
Kuna kiwanja iko pale hapa, ukienda soko hii soko ya Nyayo Market pale iko, kuna kiwanja iko hapo na ni private land. Ni ya serikali, pole, si private, ni ya serikali. Kwa hivyo hiyo kiwanja inaweza kuchukua watujengee soko pale.
Jane, nipe maoni yako kabla sijakusanya maoni, kwa sababu inaonekana kwamba kuna sehemu ambapo wachuuzi wao wanataka tu wao wanapelekwa, sio sehemu ambazo pengine mmewatengea kimakusudi.
Ndio. Ya Nimrod, kwanza ni tujikumbushe ya kwamba hakuna sheria ambayo imekubalisha uchuuzi katika CBD. Ya pili, wakati tunajenga hizi masoko, sisi tunaenda kwa wananchi ambao pia wachuuzi kuna pahali wanatoka. So kama utakuta mchuuzi ambaye anatoka side ya Dagoretti, tumeshamtengenezea ama tunamtengenezea soko pale Mtwini. Kwa hivyo mchuuzi kuna pahali anatoka. Hii mambo ya kusema ati mpaka wakuje CBD, hiyo haina, hata hakuna sheria ambayo inasema hivyo.
Jane, zuia hapo. Bwana Patrick, ndio nikauliza swali la kwanza, kwa nini swala la uchuuzi, masoko, uendeshaji magari katikati mwa jiji hufanyiwa siasa? Kwa sababu vile Bi Jane anasema ni kwamba hakuna sheria inayoruhusu uchuuzi kufanywa katikati mwa jiji, lakini utakuta wakati kampeni zinakaribia, wachuuzi wanaruhusiwa kuingia jijini kwa lengo moja, kwamba mwanasiasa atafahidi kutokana na kura zao kwamba amewapa nafasi za bure za kufanyia kazi. Kwa nini inatokea? Kwa sababu kama ingekuwa hakuna sheria ya kuruhusu, hii hali ingedhibitiwa kutoka kitambo. Serikali za toka hapo, hata hatujakuwa na serikali za kaunti wakati huo tukiwa na nafikiri city council na kadhalika, hizo sheria zingekuwa zimedhibiti hali hii. Kweli ama si kweli?
Nimrod, ningependa niseme hilo ni swali nzuri sana. Kwa haraka sana ningependa niseme hii Nairobi City ambayo tuko hapa leo tunaijadili ni city muhimu sana duniani nzima. Nafikiri ningependa kusisitiza kwamba tunapozidi kujadili hapa kuhusu mambo ya urban planning, specifically kuhusu mambo ya location ya hawking, lazima tuangalie pia zile standards globally. Ni aibu sana, Nimrod, kwamba hadhi yetu kama jiji imeanza kushuka, kwamba hata kila mara tunazomewa kwamba jiji la Kigali limeanza kuovertake Nairobi kwa sababu hatuna mpangilio. Kuna requirements ambazo zina dictate mahali pa kuweka soko ya uchuuzi, na nilianza kwa kusema kwamba hawa wachuuzi wana play a very important role katika ukuzaji wa uchumi wetu. Ni 7,000 for example, na wanapata livelihoods katika hiyo kazi ambayo wanafanya. Na pale ambapo tunafaa kuwawekea kuna facilities nyingine, kwa mfano choo. Choo lazima iwe safi, mahali watapata choo, kunafaa kuwe na mwangaza waweze kufanya kazi mpaka usiku. Kunafaa kuwe na security kwa sababu ya mambo ya ku make sure kuna ile provision. Nimekueleza kwamba katika hawa wachuuzi kuna wale ambao wanaitwa PWDs. Wao pia wanakuja wanasema wanahitaji nafasi. So unapata kwamba katika Central Business District, na kuna issue ingine pia waste management kwa sababu ya takataka. Central Business District inakaa ni ya zile biashara ambazo zimekuwa designated katika Central Business District. Swala la pili ambalo mimi si mwanasiasa but umeniuliza kwamba kwa nini inafanyiwa mchezo. Mi nafikiri, Nimrod, ni kwa sababu hakuja kuwa na determination hapo awali ya kusort hii problem ya hawkers ambao mimi kwangu saa zingine napenda kuwaita jina safi, ambao ni informal trading. They are not hawkers. They are doing street vending. Kuna wale wenye wako kwa maduka na wako nje. Nafikiri kufikia sasa hivi tunafaa tuamue kama jiji tutaenda direction gani. Wacha tu provide masoko na wale ambao wanataka kuja Central Business District pia tukubaliane. Kwa mfano Nimrod, haraka sana.
Kwa kifupi.
Hapa Central Business District kuna Masai Market ambazo zinakubaliwa Saturday and Sunday.
Hizo Masai Market pia ni informal markets. Lakini tunakubaliana kwamba zinakuja weekend. Alafu pia tunaweza kubaliana pia masaa fulani mnaweza mkakuja, ndio tuna balance ile interest. Kuna wale wako kwenye maduka, kuna wageni, na hawa pia lazima tuwa provide hizo facilities. Kwa hivyo nafikiri ni wakati tutoe siasa katika hii kazi.
Zuia hapo Bwana Patrick, tutarejea maanake tuko na mwanasiasa ndani ya nyumba pia lazima atatuarifu machache.
Asante. Ndio. Yes.
Tunapumzika kidogo, lakini naja kwa zamu yenu niweze kusikiza kwa nini tunacheza siasa wakati wa kupanga miji. Halafu pili tuzungumzie masuala ya uchukuzi pia. Ni tatizo kubwa wakati inapokuja sheria za kuondoa baadhi ya magari ya umma ili kupisha nafasi kwa watu kuweza kupita na kuendesha biashara kwa unadhifu, lakini unakuta kwamba hilo pia linakuwa ni changamoto ambalo linaingiza siasa, na tumeishuhudia wakati ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akipambana na Johnson Sakaja kuhusiana na mpangilio. Ni masuala ambayo tutaka tuyazungumzie. Mtazamaji, unatazama Mwenge wa Kaunti, ustawi wa miji ndio gumzo letu la leo. Usiondoke hapo ulipo.